Sad story, lakini ni sad news kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanatamani Lavalava aendelee kuwa katika lebo ya WCB. Of course kwa Sallam SK, kwa sababu kwa asilimia kubwa yupo kibiashara, hivyo ni lazima Lavalava sasa hivi anaonekana kuwa ni mzigo mkubwa sana kwenye lebo ya Wasafi, kwa sababu kwa takwimu lakini na zile analytics ambazo zinatoka kwa viongozi wa Wasafi, lakini pia na hata head of digital ambapo ni miongoni mwa watu ambao wanajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba muziki wa Wasafi unaingiza mapato, lakini hata katika upande wa zile digital platform pia Harmonize alionekana kuwa ni msanii ambaye alikuwa anaingizaga pesa sana, na ndio maana pia hata Sallam SK alishawahi kuumia sana Harmonize kuondoka kwenye lebo ya Wasafi. Lakini kwa hii ya Lavalava sidhani kama ataumia, kwa sababu Lavalava sasa hivi ameonekana kuwa anaingiza hasara kwenye kampuni, yani watu wamekuwa wakiinvesti katika mziki wake, lakini kipato kinachoingia kimekuwa ni cha kawaida sana, hivyo na kuonekana kwamba sasa hivi Lavalava amekuwa ni mzigo wa kutupwa katika lebo ya Wasafi. Hilo halina upinzani, yani kwa mwaka huu sidhani kama mwaka utaisha Lavalava ataendelea kuwa katika lebo ya Wasafi. Kama ataendelea kuwepo ni kwa sababu tu ya baadhi ya watu kuweza kumuonea huruma, kwa sababu pia ni mtu ambaye anajitahidi na anajaribu sana kuishi na watu vizuri, hivyo hilo huenda likamsaidia, lakini kivinginevyo kwa lebo ya Wasafi na kwa jinsi pia mujibu wa watu ambao wapo katika kibiashara zaidi akiwemo Sallam SK S Mendes, sio rahisi kwa Lavalava kubakia katika lebo ya WCB mpaka 2025. Na ningetamani sana uweze kushusha zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana pia na Lavalava, wapi ambapo unahisi anafeli au ni wapi ambapo unahisi anabidi aweze kurekebisha ili mradi aweze kurejea tena katika game, lakini pia kwenye piki yake.